Bana, ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King, international journalist, lakini nyuma ya kamera yupo Spain Muhammad Sniper. Nimepiga story na mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hiyo, anaitwa ni John Mashishanga. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kuna sensa ambayo ni kesho tu, siku ya Jumanne. Kama mwenyekiti wa UVCCM vile vile na mjumbe kamati ya siasa ndani ya kata hiyo ya Mkolani, kipi ambacho unaweza ukazungumzia wana Mkolani, wana Mwanza, wa Tanzania kwa jumla juu ya sensa ya siku ya tarehe 23 ambayo ni siku ya Jumanne kesho?
Kwanza nipende kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania. Lakini tuna zoezi la sensa. Zoezi la sensa huwa tunalifanya kila baada ya miaka 10 na ni utaratibu tu ambao unafanyika duniani kote. Lazima tutambuane, tujue tuna idadi gani, na kupitia idadi hiyo inaipa mipango mizuri serikali ya namna gani inaweza kusogeza maendeleo kwa wananchi wake. Tunapoenda kufanya zoezi la sensa siku ya tarehe 23 kwenye wilaya yetu ya Nyamagana, lakini ni zoezi la nchi nzima, lakini kwa wilaya yetu ya Nyamagana niwaombe sana wananchi hususan vijana wajitokeze kwa wingi, watoe ushirikiano kwa makarani wote wa sensa watakaopita kwenye kaya zetu kwa muda ambao utakaokuwa umepangwa, watoe ushirikiano mkubwa sana. Manufaa kama ambavyo nimeanza, swala kubwa na muhimu sana ambalo sensa ndio inaenda kutumika ni kwenye kupanga mipango mikakati. Tukisema tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji miradi ya maji, tunahitaji huduma ya umeme, elimu, kwanza tujue kila eneo linakuwa lina idadi ya watu kiasi gani. Maana yake tukisema tunaleta vyumba vya madarasa kwenye eneo fulani, tu tumeshajua idadi ya watu kwanza, kwamba watahitaji vyumba vya madarasa kwa wingi huu kwa sababu wao wenyewe tayari wako wingi huu. Lakini huduma ya afya hivyo hivyo, kituo cha afya ama ni hospitali itapelekwa eneo ambalo lina mahitaji kulingana na idadi ya watu. Lakini pia inasaidia kwenye masuala ya kiusalama. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vinapotengeneza mipango yake ya ulinzi kwa wananchi na mali zao, wanaangalia pia idadi ya eneo, kwamba tuna watu kwenye eneo fulani wana iko idadi gani. Kwa hiyo tukishafahamu kwamba kuna watu labda milioni 1 kwa takwimu zinapopangwa, pia inakuwa ni rahisi kutengeneza idadi ya kikosi cha kwenda kulinda wale watu. Kwa hiyo manufaa makubwa sana kabisa kwa serikali na kwa taifa letu ni kwenye mipango yote ya kiusalama, ya maendeleo, ya huduma za jamii. Lazima tufahamu kwanza idadi ya watu ikoje, na ndipo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ndio swala kubwa na muhimu sana kwenye zoezi la sensa.
Naam.
Kila mtu ama binadamu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ni sawa, yaani binadamu wote ni sawa. As long as wewe ni binadamu, haijalishi kwa mapungufu ulionayo, lakini wote sisi ni sawa, tunapaswa kupata haki sawa. Maana yake walio walemavu, kama ni walemavu wa ngozi, viungo na vitu vinginevyo vyote, lazima wao pia wahesabiwe. Na kwa sababu pia walemavu wanaingia kwenye makundi maalum, na tuna kwa mfano kuna masuala yale ya fedha za halmashauri, mikopo inatolewa pia kwa makundi maalum ya walemavu. Umeona? Lakini sasa pia ukienda kutengeneza mipango kama ile kwamba nitawapatia kiasi kadhaa mikopo kwa watu wenye ulemavu, utawapatia kwa kujua idadi yao. Kama watafichwa, manake hata halmashauri zetu zitashindwa kupanga mipango mizuri kwa namna ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, kwa sababu tutashindwa kuwa na takwimu sahihi. Kwa hiyo niwaombe wote wenye ulemavu, hata wasiokuwa na ulemavu, watu wote wenye mahitaji maalum, familia zetu zisiwafiche, ziwatoe, watoe ushirikiano kwa maafisa watakuja kufanya sensa kwenye kaya zetu bila kuwabagua. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia zaidi kwenye mipango yetu ya kimaendeleo. Ninawaomba sana wananchi wote wa kata Mkolani, Nyamagana na Watanzania kwa ujumla, tutoe ushirikiano wa kutosha Kwa maafisa wa sensa watakapofika kwenye kaya zetu, tuwape ushirikiano kwa yale maswali watakayotuuliza, na maswali yote ni ya msingi na ni ya muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na kata yetu. Niwaombe tutoe ushirikiano. Mimi mwenyewe niko tayari kuhesabiwa na familia yangu, lakini pia niwaombe vijana wote, viongozi wenzangu, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjitokeze, mtoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wetu. Lakini mwisho kabisa, kama mjumbe wa kamati ya siasa, ni waombe wenye viti wote wa serikali za mitaa, kama ambavyo wamepata maagizo na mafunzo elekezi, watoe ushirikiano huo huo kwenye mitaa yao kwa maafisa wa sensa.
Naam, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai ni mengi umesikiza, ni mengi umeelimika kutoka kwa Bwana John Mashishanga ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mkolani, vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa kunako Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mkolani hiyo hiyo iliyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ni mengi tumeyapata, basi tukuombe kwamba siku ya kesho tarehe 23 ambayo ni Jumanne ujitokeze wewe na familia yako kuhesabiwa sensa, maana ni haki yako kama Mtanzania kufanya hivyo. Ulikuwa nami David King, International Journalist, na nyuma ya kamera alikuwepo Spain Muhammad Mwite Sniper. Bye bye.